Heshima na Kafu. Kafu walipokwenda kusema hii klabu bora, wana maana, wana kusudio. Kafu wanatawala vilabu vinavyoshiriki ligi katika Afrika zaidi ya 810. Walipokwenda kusema huyu bora, maana yake Kafu hawabati. Makundi kwenye kupanga poti, Simba mwaka huu anaingia kwenye poti 1. Maana yake unapokwenda kuzungumzia poti 1, unakwenda kumzungumzia Simba Sports, unakwenda kumzungumzia Zamalek ya Misri, unakwenda kumzungumzia Barakani. Maana yake vigogo wao hukutani nao. Hao unakwenda kukutana nao nusu au wapi? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nasema mbele ya nyinyi waandishi wa habari, Azam anakwenda kuchezea tena chuma tatu. Mimi nimesema tunawaheshimu Azam, tunajua klabu bora Tanzania, lakini tunakwenda New Amaan Complex kwenda kuchukua pointi 3 na magoli mangapi?
Wanakutazama, mmekopi kile anachokizungumza tajiri Yanga bingwa
Tajiri gani?
Ghalib Said.
Kama tajiri sawa, mimi nizania bilionea. Nataka kustuka.
Kuna tajiri na bilionea.
Mimi kama tajiri kasema sawa, mimi nifikiri bilionea shekhe. Nataka kustuka. Tajiri si hata mimi kwenye familia yetu mimi tajiri. Naweza kusema lolote.
Sasa ulingani na Ghalib Said kaka.
Kweli silingani naye, yeye ana rangi nyeupe, mimi na rangi nyeusi. Hiyo hatulingani kweli.
Kiuchumi.
Nasema hivi, hatulingani kweli.
Mbona
Yeye rangi yake nyeupe karibu, mimi rangi yangu.
Wewe unachomwa na jua, yeye anapigwa kiyoyozi.
Wewe tegemea tulingane. Tofauti, na ndio maana tofauti ipo.
Kwa unakubali kiuchumi amekuacha.
Unasema wewe tu.
Ila wewe unajua uko vizuri zaidi yake.
Hata kama mimi kiuchumi kaniacha kwenye dini, simemwacha na mimi na tasbihi bismillah. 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 Ngoma sopa tulwe. Niko njema, namshukuru Mungu.
Ilikuwa vipi? Mbona ukuonekana mara baada ya mechi?
Ni kweli. Kwa sababu siku zote Waswahili wanasema ukiona kilemba kimechafuka basi jua msuli hautamani. Sio mimi, ni misemo ya Kiswahili ambayo sisi tumefanyaje?
Ni nini ilikuwa?
Tumeikuta.
Tafsiri yake sasa tusaidie.
Na wanasema siku zote usimuonee huruma mtu aliyogongwa na nyoka aliotia mkono kwenye shimo.
Kautaka mwenyewe.
Alaumio nani?
Aliyeweka mkono?
Ile ndo Benjamin William Mkapa.
Wewe sasa.
Ile ndo punzi ya moto. Yale ndo mashindano ambayo sisi tumezaliwa kwenda kushiriki. Maana unaposikia timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika, ubora wake ndio ule.
Ya sita bwana.
Na Jafet, niseme jambo moja tu.
Wameshusha lini?
Ukimwona mtu anakuja nyumbani kwako anakwambia nimejiandaa kwenda kulima, hususan kwenda kukata vichaka, mkononi ana wembe, mwambie wewe mnafiki, kichaka huwezi kukikata kwa wembe.
Sasa mbona unawaambia waliokuwa Zanzibar?
Nirejee. Nimesema ukimwona mtu anakwambia mimi nataka kwenda kulima, hususan kwenda kukata nini?
Wale ndo walifyeka.
Vichaka, ndani yake kuna mdimpoli, ndani yake kuna mgunguti. Nyenzo anataka kutumia kiwembe, mwambie wewe ni mnafiki na mzandiki.
Kwa unawaambia Yanga ni wanafiki.
Haiwezi. Unasema wewe Yanga.
Wewe ngoja twende taratibu.
Haijatokea na wala haitatokea duniani.
Twende taratibu.
Msitu, kichaka chenye mgunguti uende ukakiondoe kwa wembe.
Wamefanikiwa kukifyeka kichaka, wamemfunga CB mabao bao 6. We shaka yako ni nini kichaka kwa kiwembe hapo una.
Mambo ya kusema kufanikiwa, wamemfunga, hayo ya kwako. Mimi nimeanza na mesali kama ulivyoanza wewe mesali, kwa sababu Waswahili wanasema ngoma vivo inachezwa vivo. Wewe leo Jafet tumeanza kwa mesali, umesema mzigo mzito apewe nani? Mnyamwezi. Kwa hiyo mimi na wewe tunaishi leo katika maisha ya nini? Mesali. Na mimi mesali yangu ya kwanza nikakwambia ukiona kilema kimechafuka basi ujua msuli.
Hautamaniki.
Jafet, wache tuishi kwa mesali. Kwani hutaki? Au katika wale wachambuzi wale, katika wale watabiri na wewe umo. Kwa sababu nasikia nanyi mlikaa katika kutabiri, mlitabiri
Umewakaanga. Nikiwa wapi?
mkiwa kwenye studio zenu kwamba Simba lazima afungwe na Lali.
Ukaiona ya kwangu nikisema.
Angalieni sana fadhila zisiwanunue. Fadhila zikiwanunua mnaenda kuwa nani? Watumwa.
Umefurahi.
Kuweni na heshima na Simba. Kuweni na heshima na Kafu. Kafu walipokwenda kusema hii klabu bora, wana maana, wana kusudio. Kafu wanatawala vilabu vinavyoshiriki ligi katika Afrika zaidi ya 810. Walipokwenda kusema huyu bora, maana yake Kafu hawabahatishi. Jana hadhi ya ile mechi Huwezi kusema fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Wewe ndo unasema.
Watu wanasakana kwenye picha ya mita 100 pale. Jana watu walikuwa wanapiga mahesabu kwa kuleta kama simu yangu hii. Unatoa nani, unaweka barua, barua nenda hapa, kakae hapa, wewe piga pasi ndani. Leo wameamka tunamtaka Fernandes. Wanaenda miaka 40 yule.
Ana 20.
Hata klabu hiyo mwenye 20 anatakiwa.
Kwani kwao wachezi?
La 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 la. She, tumerudi kwenye maisha yetu. Na mimi niwahi kusema itakuwa fedheha, itakuwa aibu kwa ukubwa na ubora wa Simba Sports asiingie ligi ya makundi shirikisho barani Afrika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu, tunapongeza technical bench, lakini niseme ukweli, mashabiki wa Simba wamenisurprise.
Kwa lipi?
Jana nimefanya research baada ya mechi na ndio maana niliondoka mapema. Watazamaji waliokuja wana Simba ni 45,000. Ukiangalia mechi kama ile, watu 45,000 brother, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kuna watu wamekimbia Dar es Salaam, kuna sehemu wamekwenda 16,000 wameshindwa kujaza. Igawe 45,000 mara ngapi?
18,000 bwana. Ule uwanja si 18,000?
Mtakuja na hesabu zenu sana mwaka huu. Mtapingana mpaka unisaidie mimi nikusaidie wewe.
Anakusaidia. 18,000 uwanja.
Twende tutafute chukue 50,000 kama 18,000. Shehe, unaongeza na wewe?
Capacity ya uwanja?
Unaongeza na wewe ili muonekane mlikuwa wengi.
Asiongeze. Na kina nani sasa? Kisugu, mbona unanivisha joho ambalo sistahili kulivaa?
Niwaambie wana Simba tu, kama tutaendelea spirit ile ya kuisapoti timu yetu kana kwamba tulivyojitokeza kuisapoti jana, Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Tunapokwenda kwenye makundi, kwenye kupanga poti, Simba mwaka huu anaingia kwenye poti 1. Maana yake unapokwenda kuzungumzia poti 1, unakwenda kumzungumzia Simba Sports, unakwenda kumzungumzia Zamalek ya Misri, unakwenda kumzungumzia Berkane. Maana yake vigogo wao hukutani nao. Hao unakwenda kukutana nao nusu au wapi? Finali.
Niulize? Au bado unaongea?
Niache niongee kama.
Sawa.
Simeni mimi mic.
Sawa, hamna shida.
Niache niongee.
Nyongo anayo kali sana.
Sisi rekodi tunayotafuta katika kombe la shirikisho ni kuchukua kombe lenyewe. 1993 sisi tumeshalika rekodi ya kucheza fainali mashindano haya. Kumbe na mimi Kiingereza najua, mbona unisifi?
Si ndio naona shangaa leo limekujaje hilo? Au kwa kuwa unatafuna jojo chef. 19
93.
tena ni 3.
Wandengereko wanasema 90 93.
Umeisubiria.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Niwapongeze sana technical bench ya Simba. Watu walijipanga kiumakini sana kwa namna ambavyo walivyojipanga, lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa yote ametenda. Simba Sports group stage shirikisho barani Afrika.
Lilizungumzwa sana bao moja ambalo amelipata akiwa USM Alger. Wengi wakasema ni mzuri akiwa anatokea pembeni, lakini naona anapewa majukumu ya kukaa kama clinical finisher ndani ya kikosi cha Simba Sports na mwalimu Fadlu Davids. Ni maneno ambayo yalikuwa yakitengenezwa tu, ila mchezaji yupo fiti au ni nini ambacho kilikuwa hakijaeleweka zaidi kwa mchezaji Leonel Ateba?
Kilichokuwa kinaeleweka ni propaganda ambazo zimetengenezwa na watabiri, lakini matumizi halisi ya mchezaji anajua mwalimu pindi alipofanyaje, alipokuwa naye. Sasa leo nenda bwana, leo umenisaidia swali lako. Nenda kawaulize wale vishakunako, wale vishatamtaa. Nenda kawaulize wale semanile. Nyinyi mlisema kama huyu amekuja na goli moja, mbona Simba mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Kashuka kooni hapo, hataki kuongea. Ka
Asasi ana goli moja Kisugu, wewe hujui.
moja Ateba kaja njia na goli moja.
Sasa lile mechi ya kirafiki,
Nimesema na goli ngapi?
haya goli mbili hizo anazo.
Nenda kawaambia wale walikuwa wanasema mechi kacheza kafunga goli moja imekuwaje?
Walichukua record, ndio maana nimekuuliza kwamba lilikuwa
Rekodi ya kinafiki. Rekodi ambayo tumezungumza mapema sio ya ukweli.
haikuwa ya ukweli kumbe.
Lakini kwa sababu sisi mara nyingi hatupendi kujibu, tunapenda kujibu kwa vitendo. Mwamba yule pale yule. Sasa simuona jana Ateba kati ya goli. Mwamuzi kasema sio.
Sio goli.
Ingekuwa wale vishatamtaa mashetani sasa wanahangaika dunia nzima, tumedhulumiwa.
Kwamba wangeandika barua.
Tumedhulumiwa. Na sasa barua kavu zingeenda. Lakini mwamba ametia goli ile farika kataa, Fadlu anamwambia hivi.
Relax.
This is Simba. Msemaji aliposema tunakwenda kupeleka moto ndio yale.
Moto umepelekwa.
Inshallah. Muombe Mwenyezi Mungu tutaona Simba mwaka huu mabingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Wewe mbona unachukia?
Mabingwa
Wa shirikisho barani Afrika.
hivi ni rahisi?
Inawezekana. Na mwanadamu siku zote nasema kama hutaki kuishi kwa matumaini, wewe huna sifa binadamu, una sifa ya mtu. Na ndio maana hapa 80% hawana uhakika wa vibarua, lakini watu wamekuja mjini na wana hakika riziki watafanyaje? Hayo ndio maisha ya mwanadamu anavyotakiwa kuishi kwa matumaini. Kwani kuna mwana Simba amini Simba mwaka huu sio bingwa? Yupo?
Sijamuona bado hapa.
Na huwezi kumuona.
Akiwepo ajitokeze.
Kila mwana Simba anaamini mwaka huu performance ya Simba, ligi ya NBC Simba bingwa, shirikisho barani Afrika Simba bingwa, CRDB Federation Cup Simba bingwa. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo. Ukiwa na kiburi sana, tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa, tukutane New Amaan Complex.
Bana,
Anakwenda kufa mtu Jumatatu Alhamisi. Njoo hapa ubishi.
mmekopi kile anachokizungumza tajiri Yanga bingwa
Tajiri gani?
Ghalib Said.
Ah, kama tajiri sawa, mimi nizania bilionea. Nataka kustuka.
Kuna tajiri na bilionea.
Ah, mimi kama tajiri kasema sawa, mimi nifikiri bilionea shekhe. Nataka kustuka. Tajiri si hata mimi kwenye familia yetu mimi tajiri. Naweza kusema lolote.
Sasa ulingani na Ghalib Said kaka.
Kweli silingani naye, yeye ana rangi nyeupe, mimi na rangi nyeusi. Hiyo hatulingani kweli.
Kiuchumi.
Nasema hivi, hatulingani kweli.
Mbona
Yeye rangi yake nyeupe karibu, mimi rangi yangu.
Wewe unachomwa na jua, yeye anapigwa kiyoyozi.
Wewe tegemea tulingane. Tofauti, na ndio maana tofauti ipo.
Kwa unakubali kiuchumi amekuacha.
Unasema wewe tu.
Ila wewe unajua uko vizuri zaidi yake.
Hata kama mimi kiuchumi kaniacha kwenye dini, simemwacha na mimi na tasbihi bismillah. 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 Ngoma sopa tulwe.
Sawa, vipi Mkude umemuona, Clatous umemuona, vyuma vinazima kazi vizuri tu, huku vilionekana kama vimechoka, eji go na nini, lakini huku wanaendelea na kazi yao, shughuli pale, na yeye ndo anayeongoza sasa hivi mabao 21.
Sheikh, kuna wanadamu wanatafuta dhambi za makusudi na Mungu. Mtu yote mwenye akili timamu aliyopoteza muda kuangalia ile mechi anapata dhambi. Mtu yoyote.
Dhambi gani tena?
Sasa unajua kabisa watu wazima wanakwenda kucheza na watoto, unakwenda kuangalia nini?
Mchezo.
Upi? Matipu yao?
Ambao ulikuwa mchezo.
She. Wewe unajua CB?
Naijua ni timu kutoka Ethiopia.
Hapa tulipokaa CB iko wapi?
Ipo Ethiopia.
Huyu wa wapi jamani?
CBB. CBC ile pale.
Huyu wa wapi huyu? Hapo ulipokuwa wewe una kilomita 4. CB ipo hapo.
Sasa ni tofauti na hiyo CB ya chuo bwana.
Hazifiki 4. Sasa mimi kweli mtu mwenye uelewa naacha shughuli zangu kwenda kuangalia CB wanacheza? Kweli Jafet? Hapo unaniuliza ulikuwepo wapi?
Lakini haukuwaona kule nyumbani kwao
Ah.
walivyopata bao moja, haukuzungumza chochote?
Wala sikupata muda kuangalia mimi. Na namuomba Mwenyezi Mungu asinipe hizo dhambi. Mimi huwa sitaki dhambi za bure bwana.
Bana, Zanzibar mnarejea pia nyie nao.
New Amaan Complex.
Nao.
Jafet, niwaambie wana Simba jambo dogo sana. Mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari.
Nyingi.
Tunakwenda New Amaan Complex. Tunarudi kwenye ligi ya NBC. Moja msingi wa kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya CAF ni kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Guys, najua mmefurahi, najua mmeenjoy, lakini vyote vilivyopita tuachane navyo, tuangalie kinavyoaje kinachokuja. Tunakwenda kucheza moja ya vilabu bora katika vilabu bora Tanzania. Ukiambiwa taja vilabu bora vitatu lazima uhitaje Azam Football. Tunawaheshimu na hatuwezi kuwadharau, na tunajua ukubwa wa hii mechi na tunajua ushindani wa hii mechi. Wana Simba mnielewe, hatuna sababu kubwa mimi kutumia wala nguvu kukwambieni kwa nini hii mechi imepelekwa Zanzibar. Nyinyi ni watu wazima, ni watu waelewa, mmejiongeza kwa nini mechi imekwenda kuchezwa wapi? Zanzibar.
Wasaidie watu bwana, kwa nini imepelekwa Zanzibar?
Niwaombe sana tubaki kwenye dua na sala, tuendelee kuisupport timu yetu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nasema mbele ya nyinyi waandishi wa habari, Azam anakwenda kuchezea tena Jumatatu.
Kwa zile tambo za Ibwe wanawataka muda wowote na nini?
Sasa Ibwe bila vile ataishi bila vile atapanda gari.
Yaani bila vipi sasa?
Hivi wewe akili yako kabisa, nenda kwenye nafsi. Unajua, ngoja niwaambie, katika viungo vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu, viungo viwili tu ndio havikubaliani, nafsi na mdomo.
Mdomo unasema hivi nafsi
Mdomo yule Hashim anasema, lakini nenda kaiulize nafsi yake. Heshima ya Simba, ukubwa wa Simba anaujua mwalimu mkuu wa Azam, sio Hashimu. Mimi nimesema tunawaheshimu Azam, tunajua klabu bora Tanzania, lakini tunakwenda New Amaan Complex kwenda kuchukua pointi 3 na magoli mangapi?
Wanakutazama wana Simba, wanakutazama wadau wa michezo, wanakutazama wana Yanga. Hebu malizana nao. Nawaambia lipi?
Kwanza wana Yanga naomba wasinitazame.
Waondoke.
Wana Yanga zifanyaje?
Wasikutazame.
Lakini niwapongeze sana wana Simba Sports. Wana mahaba na nini? Na timu yao. Niseme tu la mwisho ambalo awali nilisema, nawakumbusha wana Simba, mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari.
nyingine.
Tukutane New Amaan Complex.
Umeenjoy.
Mbona uniulize wadai wako vipi? Mimi nataka kusafiri shehe kwenda Zanzibar.
Yani no, yani nakuuliza. We mtu wa ajabu sana Mikoi.
Sio mtu ajabu.
We mtu wa ajabu sana ndugu yangu. Wewe ulitamba hapa, sikia.
Tunapozungumza slogan ya Simba nguvu moja, maana yake ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, ukiwa China, nguvu zako zinahitajika kwa wale waliokuwa karibu, ili nguvu moja ikae pamoja, watu waende wapi?
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja, ngoja. Wewe uliwatambia hapa, ngoja, uliwatambia wana Yanga hapa baada ya kupata zile tiketi hapa kutoka kwa mdau USA.
Zanzibar.
Sasa wao pia kuna miamba wamekaa kamati wakasema bana washikaji wanatakiwa wapate chochote kitu. Washikaji wamepata pesa ya supu, wamekunywa kahawa na leo siku yao inakuwa vizuri. Wewe unataka kuambia nini wadau wa Simba ambao ni madiaspora na wanataka kuwasupport akina Mikoi Kisugu?
Kwanza niwapongeze sana wadau wa Simba walototea tiketi hapa station, wamechonga barabara, lakini kuna watu wanajifanya kufanyaje kupita katika hiyo barabara.
Wana Yanga wanakuja kwa kasi ujue.
Sasa niwaambie wana Simba, kwa sababu hawa kuna mechi nyingine wameianzisha na wao wanatufuatilia. Hii mechi tunaachia wao wacheze, hii ligi tunaachia wao wacheze.
Hii ligi sasa ya kwao. Nani ataibuka?
Wewe watu wa Simba wako vizuri wewe, kina Jonathan Mchinga kwa watoto wadogo hawa.
Sasa wewe aliwatania Hamza unamwonaje?
Ha? Huko sisemi mwanangu.
Sema sasa Wewe niambie watu wa Yanga wanakutania.
Hey, wana.
Vyuma. Ukikema tu Mikoi wa.
She,
Sasa ndo walipo watu wa USA hao.
wakati naongea na wewe hapa niliona jitu moja jana, sijui kama nilikuwa naota au kweli. Hivi yule mpanzu mimi nilikuwa kwenye ndoto au ni kweli? Maana mimi binadamu sometimes naota ujue.
Bado umeamka au umelala?
Mimi wakati usiku hivi asubuhi nimekaa habari za mpanzu. Hivi ni mpanzu mimi nimeota au kweli?
Alikuja na chombo cha usafiri alichokuja nacho ndicho ambacho anaendesha Abdalla Salim Mhene. Try again.
Mbona nimeota kama kampa lift hivi?
Ilikuwa ni lift.
Na mimi niko kwenye ndoto lakini.
Bado unaota. Sasa amevaa jezi yenye rangi nyekundu na nyuma kaandika jina lake.
Wana Simba niwape siri moja. Sio vibaya mwanadamu kumwombea mwanadamu mwenzako nini? Dua. Tuchukue muda mrefu tumuombe dua sana mwekezaji wa klabu ya Simba. Amedhamiria na ana nia dhati kutoka ndani ya moyo wake kuiona Simba wanakuwa kwenda kwa mabingwa wa shirikisho barani Lakini kikubwa tu niseme tuwashukuru sana wadau wa Simba waliojitolea, ambao wengi mimi naamini wamejitolea ili kuona namna ambavyo wana Simba wanakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa.
Afrika.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekwenda vizuri, mambo yamekwenda sawa sawa. Namshukuru sana ndugu yangu Jonathan Mchinga, namshukuru mama yangu Atie, mama wa Tanga. Tumekuwa tunawasiliana muda wote, tunazungumza muda wote, tunapeana namna ambavyo kuisupport timu yetu. Kikubwa tuendelee ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda Zanzibar na tutapata point 3.
Bana, kabla hujanyanyuka mimi nifunge kwa kusema kwamba tajiri Alwatan Hamza anakutazama, akufute jasho ili she wangu. Navuja sana ili Zanzibar uende ukaenjoy kwa kutazama.
Mwambie mwamba anataka kwenda Zanzibar.
Mimi namwambia bwana tajiri Mikoi Kisugu anataka kufika visiwa vya marashi ya karafuu, aende akanukie utuli wa visiwa hivyo.
Zanzibar.
Atasikia hii, tutamtumia.
Basi inshallah.
Tajiri. Tajiri.